Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa in tahayyara salla kaifa shaa wa yaqdi wa yajtahidu likulli fardhin. Tunachokisoma ni sharti za swala eh? Miongoni mwa sharti ya swala ni kustiri sehemu zake ambazo anatakiwa azistiri wakati wa kuswali, lakini pia kuelekea kibla. Kuelekea kibla, lazima mtu akiswali aelekee kibla, ni wajibu. Haya yanajulikana, hayana mashaka. Lakini sasa kuna wakati yuko katika mazingira tofauti. Tulipita huko kwamba atakayeswali mle ndani ya Alkaaba, kuna Alkaaba ni kijengo kile, halafu kuna mle ndani ya Alkaaba yenyewe watu wanaingia mle, watu maalum. Mimi na wewe si rahisi, lakini wale wenyewe wanaingia. Sasa je, mle ndani ya Alkaaba unaweza kuswali? Jawabu ndio. Sawa. Kwa hiyo maelezo yakatolewa katika darasa iliyopita kwamba akielekea yuko ndani mle, kwa sababu ile Alkaaba sasa hivi yote imefungwa, haina sehemu iko wazi. Ile Alkaaba yenyewe, tukisema Alkaaba ni kitu mbali na msikiti wa Maka ni kitu mbali eh? Msikiti ni lile jengo lote lililokuwa limebeba msikiti. Alkaaba ni kile kijumba kinachofunikwa guo lile ambacho kinazungukwa, ile ndio Alkaaba, na kina mlango kile. Ule mlango wake inasemekana ni mlango wa dhahabu. Au kuna Hajaril Aswad pembeni kona moja. Sasa ule mlango unafungua, unaingia ndani. Akiingia mle ndani sasa, ikiwa iko vile vile salama, atakapoelekea popote, muda kaelekea ukuta wa ile Kaaba, basi haina tatizo. Tumefahamiana? Kama itabomolewa, mfano upande mmoja ubomolewe mpaka chini, halafu aswali mle kwenye Kaaba, asielekee kwenye ukuta ulionyanyuka, tulipita huko kwamba unyanyuke kiasi ya dhiraa mbili, basi itakuwa swala yake haikubaliki kama itatokea hivyo. Sawa. Sasa pia tukapita yule ambaye anaiona yeye mwenyewe Kaaba lazima aielekee. Unakuwepo pale msikitini, ndani ya msikiti, kwa sababu ukiweko nje ya msikiti wa Maka huioni Kaaba, kwa sababu Alkaaba iko chini. Ule msikiti ule umejengwa kwenye milima, na ndio maana ile Alkaaba iko chini kabisa. Tukisema chini iko chini eh? Tumefahamiana? Milima hapa kwetu si hatuna ardhi ya milima sana, lakini wenzetu wanazo ardhi za milima. Unaikuta milima imezunguka sehemu, kuna bonde hivi, yani ukiweko juu milimani huku, basi kule bondeni lazima uteremke wende, na ndio msikiti wa Maka ulivyo. Mfano wake umefanywa utaalamu, umefanywa, lakini bado imebakia kwamba Kaaba iko chini. Sasa ukiweko huku nje huoni, kwa hiyo unakadiria tu, na walillahi alhamdu, imekuwa mistari kama hii, lakini ile mistari yake imezunguka, ya kule haikunyoka moja kwa moja kama hivi. Mstari wa kwanza uliozunguka Alkaaba umekuwa mdogo, mwingine umefuata, imefuata, imefuata mpaka msikiti mzima wote, msikiti una mistari wamechora kwa rangi mle, haitoki ile rangi. Ukifika unasimama vizuri mwenyewe, ya Allah, unaswali unaelekea. Sasa atakayeiona ile Alkaaba lazima aielekee. Ukikaa upande ukielekea huku na Alkaaba iko huku, swala yako si sawa. Sasa mtu kakosa, ye mwenyewe hakuiona, atatumia juhudi kwamba kwa hapa itakuwa ni hivi. Mule msikitini juhudi mara nyingi na kuongoza ile mistari, lakini uko nje ya msikiti na kila unavyokwenda ndio inazidi kutanuka ile duara. Kwa hiyo sisi hapa tunafuata duara yetu, inazunguka inakwenda West Africa huko, inazunguka mpaka nini upande huo, inazunguka inapita, utapima yale masafa. Watu mliposoma shule mlikuwa na vitu vinaitwa compass, si ndio? Ile compass ukisimamisha halafu ukizungusha Unaanza kupata duara dogo mpaka unamaliza yote ile kampasi yako, ile duara linakuwa kubwa, pepa yote. Sasa na ndivyo mfano wa mwelekeo wa kibla, sote tunazunguka kuelekea kule Kaaba. Ndio maana ukiwa Uingereza unaelekea jua linakotoka, ukiweko huku China unaelekea jua linakotua, ukiweko huku kwetu Afrika unaelekea kibla huko, ndio tunasema kibla kaskazini. Ukiweko India huko na nchi nyingine, Urusi, nchi za northern side huko, unabidi uelekee huku kusini. Tumefahamiana hapo? Sasa atakayeweza kujitahidi atajitahidi. Sasa kajitahidi, lakini kafika mahala kachanganyikiwa, ndio tunachokisoma. Wa intahayara, atakapochanganyikiwa mtu, Kiswahili atakapohemewa, swalla kaifa shaa, ataswali vyovyote vile atakapoelekea popote, kwa sababu alichanganyikiwa. Wayakdhi, akijua sasa kibla ni wapi atakidhia. Kienda masafari huko mabara huko sehemu nyingine huko, alipofika wakati wa kuswali au yuko shamba tu, lakini vijana sema kachanganyikiwa kibla, hakuelewa ni wapi, na kafanya juhudi zake zote ni huku, ile juhudi yake pia hakuikubali kwamba huku hata. Maana unaweza ukafanya juhudi kitu alafu kaamini kwamba kwa juhudi ndio fanya itakuwa ndio huku huku, lakini yeye pale anafanya ile juhudi alafu akachanganyikiwa, akaona hata huku nilikoelekea siko, basi ataswali kaifa shaa, vyovyote itakavyowezekana, kwa maana atakapoelekea popote, wayakdhi atakidhia. Wayajitahidu likulli faradhin, na atalazimika kutumia juhudi kila swala ya faradhi. Anataka kuswali kisha swali ya dhuhuri ikaelekea huku, halafu akaona huku nilikoelekea hapana. Ikifika alasiri sasa atajipanga upya, hebu sasa alasiri hasa hapa ni wapi? Na njia rahisi ya kuelekea kibla, ikiwa jua linatoka au ikiwa ni wakati wa jua, jua lipo, basi wewe siku zote jua wakati wa alasiri liweke upande wako wa kushoto. Saa ngapi? Saa 10, saa 11 nataka kuswali ya dhuhuri nini alasiri. Sasa ni swali ya dhuhuri huku kibla siko huku, yaani inaweza kukuchanganya hivyo, ukaona hata huku sio kibla, basi wewe litafute jua. Jua liko wapi? Liko huku. Aha, liweke upande wa kushoto yako. Si tukiswali hapa msikitini alasiri jua tunaweka upande wa kushoto. Ukishaliweka upande wa kushoto, basi wewe elekea kibla huko, wala usiwe na wasiwasi. Ni njia moja rahisi. Magharibi hakadha, kule upande wa jua linakotua ndiko jua ambako unaweka upande wa kushoto, basi unaelekea. Adhuhuri inaweza ikakuchanganya zaidi, hata kama jua lipo, sababu adhuhuri si jua unaliona liko juu hapo, lakini na Aisha pia inaweza ikakuchanganya, lakini asubuhi haikuchanganyi, kwa sababu asubuhi unaona mwangaza unakotoka huku. Tumefahamiana eh? Basi ala kulli hali hayo yanaweza yakakusaidia. Sawa. Wajtahidu likulli faradhin, atajitahidi kwa kila swala ya faradhi. Fa intayakana alkhata'a, kama atahakikisha makosa alikosea, eh? Fiha, ndani ya kuelekea kibla nini, fiha, ndani ya swala yake ile, au baadaha, au baada ya kumaliza kuswali, istaanafaha, ataianza upya. Ikiwa yuko kwenye swala ikambainikia kwamba mimi na swali ya alasiri, mbona jua liko upande wa kulia, nimeelekea huku. Sawa? Hapo atakuwa kishahakikisha kwamba huku nilikoelekea, huku ninakofikiria ni kibla, sio kibla. Kibla lazima nielekee jua lipo upande wa kushoto. Basi istaanafa, ataanza upya. Kwa hiyo swala yake ile aliyoswali vile, yuko ndani ya swala itakuwa imekufa, atageuka aelekee kibla, aanze swala yake. Sawa? Au baadaha, au baada yake vile vile istaanafa, eh? Sawa, ataianza upya, kwa maana ataswali upya. Wa in taghayyara ijtihaduhu, ikiwa ilibadilika ijtihadi yake. Mara ya kwanza alifanya juhudi akaamini kwamba kwa hapa kuna mawingu hakuna jua, lakini kwa hapa hata inabidi huku ndo kibla, akaamini akaswali. Halafu alipofika wakati wa pili swala nyingine, kuko hali vile vile, akaona isijekuwa kule nilikoelekea siko, mbona hivi naona sasa kibla ni huku. Kule alitumia jitihadi na hapa alitumia jitihadi, Ile ya kwanza hakuiamini, hii ya pili basi atafuata hii ya pili, juhudi yake ya pili. Sawa? Ndio wa intaghayyara ijtihaduhu, kama ilibadilika juhudi yake, amila bithani, atatumia ya pili. Fima yustakbalu, katika zile swala zinazokuja mbele, eh? Wala qadhaa lilawali, wala hakuna kadha kwa ile swala yake ya mwanzo, kwa sababu pale hakuswali na shaka, aliposwali yeye aliamini kwamba ndio kwenyewe. Sawa. Ashatul ashir, sharti ya 10, tarkul kalami, ni kuacha kusema ndani ya swala. Watoto sasa hivi wamefanya fashion, watoto hawana hofu. Zamani ilikuwa msikiti unatisha, watu wazima ilikuwa wanauogopa msikiti. Watoto wakiingia msikitini kimya, wana hofu. Lakini sasa hivi watoto wakiingia msikitini utafikiri mnaingia vitoto vya punda, wanapiga miguu maksudi. Yaani mtu mzima miguu yake haisikiki, lakini sauti ya miguu ya mtoto mdogo itasikika kupiga kama hivi. Yaani wanafanya maksudi. Mmoja juzi anaswali keshafika, yani hakusimama, anakwenda kwenye sijida, kafika pale kwenye sijida anapiga hivi kama anaotembea. Sasa hali imefikia hivyo, watu hawana ile hofu tena, hawana woga, hawana ile nidhamu ya kuogopa msikiti, imeondoka. Sawa, tuko pamoja? Na imeondoka kwa nini? Kwa sababu wasimamiaji ndio sisi. Na sisi hata umuone mtoto akiingia humu anakwenda mbio, huyo mtu mzima anamwacha hivi hivi, hamwambii chochote. Zamani ile nidhamu inatengenezwa na watu wazima, sasa hivi hakuna watu wazima kutengeneza nidhamu. Sijui tunafahamiana hapo? Si watu wazima ni sisi? Nidhamu hatutengenezi kwa watoto, watoto watakuwa na nidhamu eh? Hatutengenezi adabu kwa watoto, mtoto atakuwa na adabu? Mtoto anafanya jambo hapo hata wasiwasi hana, hata hofu hana. We msikiti mzima huu tunakuja watu zaidi ya 30, 40 mpaka 100, hakuna hata mtu mmoja anaokuja na kile kijiti cha bakora. Mtoto hivi hivi atakuogopa? Mtoto akiiona bakora, aje aone bakora imewekwa hapo, asema ile naweza nikapigwa nayo. Sasa wazee wa zamani walikuwa wanatembea na bakora. Njoni na bakora msikitini, tembeeni na bakora, zitengeneze nidhamu za watoto. Mtoto akikuona na bakora kama anacheza mpira kwanza huzuia, si kweli? Au atacheza haja kuingia mwilini? Haji hata siku moja. Sasa alafu wewe atakuja kupiga mpira, atakuja kuchafulia nguo yako, alafu sema watoto hao hawana adabu. Umesahau namna ya kutengeneza adabu za watoto. Sijui tunafahamiana hivyo? Tembeni na bakora bwana. Eh? Ukitembea na bakora inapendeza. Sawa? Haya. Wala qadhaa lilawali, hakuna shartu al-ashir, sharti ya 10, tarku al-kalami, ni kuacha kusema. Fatabtulu binatqi harfaini, itabatilika swala kwa kutamka harfu mbili. Tumesoma kwenye kitabu cha babu kwa ukunjufu hiyo. Au harfin, au harfu moja, mufhimin, inayofahamika, au mamdudin, au yenye mada. Walau binafkhin, hata kama walau bitanahnuhi, hata kwa kujikohoza. Sawa? Akijikohoza mtu ile kwenye swala ile ni mbaya. Uko pamoja? Kuna watu wana mitindo hiyo. Kuna mtu mmoja siku moja tunaswali, tuko safarini huko, nikamkuta anaswali. Sasa ikawa anafanya hivyo. Nikamwambia, tulipomaliza nikamuuliza, wewe unaumwa? Akaniambia kwa nini? Nikamwambia naona unafanya mara nyingi kwenye swala. Kama una tatizo sawa, lakini kama una tatizo usifanye. Akaniambia sasa kwani ndio mbona watu wanafanya? Nikamuuliza watu wanafanya? Yeye akanitajia mtu akaniambia Mazrui anafanya hivyo. Tumefahamu. Sasa nikamwambia sasa Mazrui anafanya. Wewe unajua pengine anaumwa, pengine ana tatizo. Sasa unafanya kwa sababu anafanya mazuri. Unajua watu ukishaonekana mtu wa status kidogo, watu wanaiga mwenendo wako, au sio? Wanaiga tabia zako, wanaiga vitu, watu wanaiga. Hata watoto wakiona watu wamekaa kitako. Kuna siku nimeona watoto na wao wanataka kuswali, wanakaa kitako, wananyosha miguu, Allahu Akbar. Kwa sababu gani? Anaona watu wazima wanakaa kitako. Tumefahamiana?
Sasa hii kuiga watu, hii kuiga ni hatari. Mashallah, yule bwana akasimama hapa akasema maneno mazuri, Sheikh Musa, au sio? Kafikisha, kafanya kazi. Tuko pamoja. Sasa ni mtu yeye mwenyewe ukishasikia una hiari yako, lakini yeye kadbalagha, kafikisha alichokuwa na yeye alikuwa nacho. Na Mtume sallallahu alaihi na mabwana wanasema kwamba aliyekuwa ana la kusema asiseme, analaaniwa. Kwa hiyo ukiwa na la kusema likishakukaa rohoni kwamba hili hasa liseme, hili hasa, usimtafute fulani kaseme hivi. Omba, jamani, naomba nisimame, unasimama unasema, italeta faida. Kuna watu wamefaidika na maneno aliyosema yule bwana, eh?
Sana.
Au vipi? Nani alifikiria kwamba Sheikh Musa atasimama aseme vile? Lakini unaweza, uthubutu ndio kitu kikubwa. Sema naweza kusimama, usimame useme. Kesho na kesho kutwa utakwenda kufanya mengine mazuri makubwa. Ndo dini hiyo, ndo dini hiyo, ndo dini. Tumefahamiana? Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Adili, ihsani. Tumefahamiana? Tuko pamoja?
Naam.
Eh?
Kwa moja.
Sasa wewe ukikaa ukisema mimi sisemi, mimi siwezi, kaa hivyo hivyo. Useme wewe huwezi. Dhahiri. Walau bitanahanuhi, japo ni kujikohoza, wa ikrahi, na kulazimishwa. Kalazimishwa kwamba swala ibomoe, basi akilazimishwa akifanya ile matendo ya kubomoa sala itabomoka, eh? Wadhahiki, na kucheka, wabukai, na kulia. Wale wanaoswalisha wakaekti na wao. Maana kuna watu wakishaona mtu kalia kwenye swala na wao hulia. Ukilia kwenye swala, swala unaiharibu bwana. Ile kilio kimekushinda sawa, si tatizo, lakini unaswali swala sema leo ngoja nikaswali nilie au nilize watu. Ile ukijiliza, kuna kulia, kuna na kujiliza, eh? Tumefahamiana? Ukijiliza, Kiswahili wanajua hivyo Waswahili. Maana huyo anajiliza huyo, maana hana kilio, anajilazimisha kulia. Sawa? Walbukai, na kulia vile vile, wa aninu, na kuugua, wa nafkhi, na kupuliza, minalfami, ikiwa kapuliza kwa pua, awil nini kwa mdomo, awil amfi, au kwa pua. Sawa? Wa yundharu fi asiri kalam, atasamehewa akisema maneno kidogo, insabaka lisanuhu, kama ulimi wake ulimtangulia. Kiswahili kama hakusema kwa makusudi. Sawa? Ulimi wake kwenye kuona asema kishafanya kitu hivi au imetokezea kitu Ukisema kuna herufi hapo imetoka, au sio? Ni nini hiyo? Ukisema i ni kitu gani? Ni herufi gani imetoka? Nauliza nyie. Eh? Alif kisrai, au sio? Ukifanya imetoka nini? He. Kwa hiyo unachokisema tuko pamoja. Ikiwa kimekutangulia, wayundharu, atasamehewa fi yasiri kalami, akisema maneno kidogo, insabaka lisanuhu, kama ulimi wake ulimtangulia, kwa maana hakusema kwa makusudi, eh? Au nasia, au alijisahau kwamba yuko kwenye swala, au jahila taharima, au aliyekuwa hajui kwamba kufanya hivyo ni haramu. Tena huyu wa huwa karibu ahadi, ni karibu kuingia kwake bil islami, katika Uislamu. Sio sisi. Sisi ambao tumezaliwa Waislamu, tunakaa na Waislamu, madarasa ya Waislamu yanasomwa, wewe huendi kusoma, hukai, hutaki kukaa, halafu ukakosea ukasema mimi sijui, usamehe kwa sababu hujui. Hapo huambiwi kwamba wewe umekuwa kariba ahadi bil Islam, hupewi dharura. Wengi tumechukua advantage ya kwamba huyu hajui, mimi sijui. We hujui ni katika nani? Hujui ndio kwanza umeingia katika Uislamu, hujui, umeishi katika mazingira iliyokuwa hayana watu wa kukusomesha. Ikiwa hujui na unaishi katika mazingira kama haya ya kwetu, na we hujui, unaambiwa we ulidharau. Tumefahamiana? Unaambiwaje na sheria? Wewe umedharau, hukushughulikia, ulishindwa kuheshimu, ulishindwa kushughulikia. Sawa?
Au jahila tahrima, au alishindwa kujua ule uharamu wa karibu ahadi bil islami, na yeye ni karibu kuingia kwenye Uislamu eh? Au man nashaa, au yule anayeishi bibadiati baidati, katika mji wa mbali, anil ulamai, uliokuwa hauna mtu wa kumfundisha, hakuna wanachuoni, hakuna watu wa kusomesha. Lakini Sheikh Musa anasema watu tunasomeshwa hapa, kaeni. Watu wakimaliza wasema ah, mimi sina muda wa kukaa, mimi bado kusoma. Wajibu yeye anajua ni kuswali tu. Kumbe kuswali uijue swala, kuswali ujue kusoma. Hujui kusoma swala inaharibika. Tumefahamiana? Yeye anayejua ambiwa hajui. Je, wewe ulikuwa hujui? Eh? Yule anayejua aje hapo umwambie tuswalishe. Haya, akituswalisha hapo tutasema huyu hajui. Kuna herufi zote 160 uzitoe safu zote kweli? Basi wewe sio binadamu wa kawaida, utazikosea tu, zitakupita tu. Mtu anaweza akasikia vingine tu. Kwa hiyo inachotakiwa ni nini? Ijtihadi, tujitahidi, Mwenyezi Mungu atusaidie. Au man nashaa bibadiati baidati, au yule anaishi sehemu ya mbali, anil ulamai, hakuna watu wa kumsomesha, hakuna wanachuoni. Au hasala bighalabati dhahikin, au imepatikana ile herufi kuitamka au lile neno kwa sababu ya kushindwa na kile kicheko, au ghairihi, au kitu kingine. Wala yundharu, hasamehewi fil kathiri, kusema maneno mengi bihadhihi al-adhari, katika dharura hizo. Wayundharu fi tanahnu, atasamehewa kwa kukohoa, litaadhuri alqiraati, tena pale ilipokuwa imeshakuwa dharura kusoma alwajibi, kisomo cha wajibu. Anasoma alhamdu, koo limeshambana, kohozi limeshamkaa, hana jinsi tena, hapo ndo atakohoa, atajikohoza. Lakini ile kukaa tu he, huko kwenye swala bwana, tumefahamiana. Isipokuwa kama ana tatizo, ikiwa ni tatizo anasamehewa. Wayundharu fi tanahnuhi, atapewa dharura, atasamehewa katika kujikohoza. Litaadhuri alqiraati alwajiba, kwa pale itakapokuwa dharura kisomo cha wajibu eh. Walau nataka binadhmi Qur'ani, hili jengine hili, kama alitamka maneno ya Qur'ani bikasdi tafhim, kwa kukusudia kumfahamisha mtu, sawa. Batalat salatuhu, swala yake imebatilika.
Au atlaqa.
Au atlaka, au aliachilia, batalat salatuhu, swala yake itabatilika. Walau nataka, kama alitamka binadhmi Qur'ani, mtungo wa Qur'ani au kwa mfumo wa Qur'ani, lakini kutamka kwake bikasdi tafhimi, kwa kukusudia kumfahamisha mtu, sawa. Mtu anahodisha huko, alivyohodisha kuna maneno ya kwenye Qur'ani unaweza ukamkaribisha mtu, idkhuluha bisalamin aminin, sawa, ni aya hiyo, si ndio?
Naam.
Idkhuluha bisalamin aminina, hapo mtu unamwambia nini?
Salama. Ingia.
Picha karibu, tumefahamiana. Au neno jingine linakuja, unatoa ile nazmi al-Qur'ani kwa ajili ya kumfahamisha mtu kitu. Tuko pamoja? Hii itakuwa swala imebatilika, na ndio maana imechukuliwa mpaka yule mtu imamu anasoma, kasoma sura unayoijua watini, halafu na wewe ukamkuta kakwama, ukasoma kwa kukusudia kumfahamisha yule imamu, swala yako inabatilika. Tuko pamoja? Ukasema kwamba huyu birabbil falaki min sharri ma khalaqa, halafu kakwama min sharri ma khalaqa, ukamwambiwa wa min sharri ghasiqin idha waqab, nia yako ni kumfahamisha, umebatilisha. Kwa hiyo pana kazi. Kwa hiyo uwe makini, kwa sababu mtu akikosea, hata kama ilikuwa huzingatii, wewe si unajua kwamba ukakosea, halafu ukairarua tu uko juu kwa juu hewani. Sasa uwe makini, ujue kwamba huyu kakosea hapa na anahitaji kusaidiwa. Kwa hiyo acha mimi nisome, yeye atakumbuka. Yaani ipite vitu kama hivyo, na hivyo vinakuchukua muda.
Sasa
Si pale pale tu yeye akikosea wewe umwambie.
Sasa Ina maana maalimu nitauliza kidogo. Sasa ina maana nikitaka kumkosoa nianze mwanzo wa sura.
Hujaambiwa hivyo. Wewe usiwe na nia ya kwamba namkosoa. Namfahamisha, ngoja nimfahamishe. Hapa ni hivi, pana kazi. Ndio tukaambiwa ni kazi afanye yule anayejua, aliona elimu hasa ya kujua. Kwa sababu yule atajua kwamba hapa sasa huyu anahitaji. Na ndio maana mara nyingi huwezi akikosea hapo hapo tu ukamwambia. Lazima upate muda ujipange kwanza. Tumefahamiana? Oho. Wala unataka binadhmi alqur'ani, kama alitamka mfumo wa kiqur'ani bikasdi tafhimi, kwa kukusudia kumfahamisha mtu, au atlaka, au hakukusudia kumfahamisha mtu, aliachilia tu yeye, alitamka tu Kiswahili bure bure, batalati salatu, swala yake imebatilika. Wala tabtulu bidhikri wa du'a, haibatiliki swala kwa kuleta dhikri na kwa kuleta dua, eh? Bila khitabi, tukiacha zile dua zenye dhamiri ya kumsemesha mtu ndo khitabi. Sawa? Yarhamka Allahu. Ukisema yarhamka umefanya khitabi hapo, ile kafu mukhatabi. Sawa? Yarhamhu ni kwamba umefanya ghaibu, hukumsemesha mtu. Kwa Kiswahili unaona sasa humsemeshi ndio vipi naye anasikia? Tunazingatia dhamiri hapo, dhamiri ya ghaibu na dhamiri ya mukhatab. Sawa? Ndio maana mtu akienda chafya, ikiwa wewe una swali humwambia yarhamka Allah. Ukimwambia yarhamka Allah umebatilisha swala yako. Useme yarhamuhu Allah, Mungu amrehemu huyo alikwenda chafya. Dhahir. Tuko pamoja? Kasema yule bwana swala wala tabtulu bidhikri wa duai, haibatiliki swala kwa dhikri na dua bila khitabi, basi kuwa na dhamiri ya kumwambia mtu, wala bitalafudhi bikurbati. Sawa, eh? Wala haibatiliki swala kwa kutamka neno ambalo linakupa kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu, yani neno la taa. Sawa? Kalitiki, kama kumwacha mtumwa huru. Sawa? Ukimwacha mtumwa huru, basi wewe kwenye swala nimekuacha huru, sio kwa Kiswahili lakini sawa. Basi ukimwambia kwa Kiarabu ni neno lile, lakini sasa lile linakukurubisha kwa Mungu, ni ibada, kwa sababu kuacha huru ni ibada, basi lile halibatilishi swala. Wanadhiri, au kuweka nadhiri. Wala bisukuti tawili, sawa. Wala haibatiliki swala kwa kunyamaza kinyamazo kirefu bila udhuri, pasi kuwa na dharura. Ana swali alafu kakaa tu kasimama tu, usije ukatufanyia, lakini hiyo jifanyie mwenyewe. Hiyo hatusemi kwamba ufanye, ni kwamba haibatiliki swala kwa kunyamaza kinyamazo kirefu, sawa. Wayusanu, inasuniwa liman nabahu shay'un fi salatihi, yule lilompata kitu katika swala yake, ayusabiha Allah ta'ala, amsabihi Mwenyezi Mungu mtukufu, in kana rajula, ikiwa ni mwanamume, sawa. Watusafiku almar'atu, atapiga kofi, sio atapiga kofi, atalipiga kofi lake mwanamke, bibatni kafi, kwa tumbo la kiganja cha kulia, ala dhahari ukhra, juu ya mgongo wa kiganja chingine. Mwanamke kufahamisha kwake, mwanamke hasemi subhanallah. Mtu anagonga huko, fulani uko wapi, fulani hivi, huyu sijui hayupo hapa, wasiwasi mtu kisha kuja pale kisha gonga mara tatu, alafu analeta vurugu. Mwanamke yeye hatosema subhanallah, mwanamume atasema subhanallah. Akishasikia yule atajua sauti, huyu mtu anaswali. Mwanamke yeye atapiga kofi lake la kulia juu ya mgongo wa kiganja cha kushoto. Akipiga kama hivyo tayari mtu anaojua anajua kwamba huyo kuna mwanamke anaswali ndani. Dhahiri. Wa yusanu liman nabahu shay'un fi salatihi, inasuniwa kwa yule ambaye limempata kitu katika swala yake, sawa. An yusabiha Allah ta'ala, kumsabihi Mwenyezi Mungu mtukufu, in kana rajula, akiwa ni mwanamume. Wa yusafiku almar'a, na atapiga kofi mwanamke, bibatni kafi, kwa tumbo lake la kiganja, ala dhahari ukhra, nje ya tumbo, nje ya kiganja chingine. Tunafika hapo. Wa ankum mashaykhina man hadara maqama. Kwa hiyo swala Inahitaji kusomwa, inahitaji kuzingatiwa, inahitaji.